Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mwanza limetoa ripoti yake ya matukio kwa mwaka 2024. Akizungumza na waandishi wa habari leo hii, kaimu kamanda wa jeshi hilo Elisa Mugisha amesema kwa mwaka 2024 matukio yamepungua ukilinganisha na mwaka 2023, huku akisema jumla ya matukio yote kwa mwaka 2024 yalikuwa 176 na kusababisha vifo 71 na majeruhi 145.
Kwa ujumla mwaka 2024 tulikuwa na matukio ya moto na maokozi 176, na ukiyajumlisha matukio yote hapa ukilinganisha na mwaka 2023 matukio haya yamepungua kidogo, kwa sababu mwaka 2023 tulikuwa na matukio ya moto na maokozi 189, lakini kwa mwaka 2024 matukio ya moto na maokozi yaweza kusababisha vifo 71, na mwaka 2023 vifo vilikuwa 34. Kwa hiyo vifo vimeongezeka kwa mwaka ulioisha 2024. Lakini haya matukio yote ya moto na maokozi yalisababisha majeruhi 145 kwa mwaka 2024. Ukilinganisha na mwaka 2023 kulikuwa na majeruhi 59. Kwa hiyo kwa mwaka huu ulioisha 2024 majeruhi wameongezeka, vifo vimeongezeka, japo matukio yalipungua. Unaweza ukakuta kwenye maokozi tukio moja linaweza kusababisha vifo zaidi. Na tukianza na matukio ya moto kwa mwaka 2024 tulikuwa na matukio ya moto katika mkoa wetu wa Mwanza 141, na hapakuwa na kifo chochote kilichotokana na matukio ya moto kwa mwaka 2024, lakini tulikuwa na majeruhi 8 kwa mwaka mzima kwenye matukio yaliyotokana na moto. Kwenye ukilinganisha na mwaka uliopita ule wa 2023 kulikuwa na matukio 140. Kwa hiyo limeongezeka tukio moja la moto. Lakini ukilinganisha pia mwaka ule 2023 kulikuwa na vifo vitatu, lakini kwa matukio yaliyosababishwa na moto kwa mwaka wa 24 hapakuwa na kifo kama nilivyosema. Lakini mwaka 2023 kulikuwa na majeruhi 8 waliotokana na matukio ya moto, sawa sawa na mwaka ulioisha 2024 kwamba majeruhi wa kuongezeka wala kupungua, tulikuwa na pia na majeruhi 8. Lakini ukiangalia vyanzo tulivyovibaini, nitawaeleza kwa haraka haraka vyanzo vilivyosababishwa na matukio ya moto kwa mwaka 2024 nikilinganisha na mwaka ulioisha ule 2023. Ukiangalia hitilafu ya umeme wa ndani kwa mwaka 24 ilikuwa ni matukio 60 ukilinganisha na 50 ya mwaka ule uliotangulia. Mioto ya uzembe, uzembe uko aina mbalimbali. Yani kutozingatia matumizi sahihi ya moto, iwe ni gesi na kadhalika, au vifaa kama pasi, vyote hivyo. Yani uzembe kwa ujumla, mtu anaona huu ni moto lakini anakuwa mzembe. Kwa mwaka huu ulioisha ilikuwa ni matukio 36 yaliyosababishwa na uzembe, na mwaka uliotangulia ilikuwa ni 35. Kwa hiyo uzembe hapa limeongezeka tukio moja, ni sawa na asilimia 25.5. Kuna matukio ya moto ambayo vyanzo vyake havikubainika. Tumefanya uchunguzi lakini hatukuweza kubaini vyanzo vyake. Yalikuwa ni matukio 18. Sawa sawa na mwaka uliotangulia 2023 pia matukio 18 hatukubaini vyanzo vyake. Lakini moto ambao tumeutenga sio uzembe moja kwa moja, isipokuwa ni watoto kuchezea viberiti. Kwa mwaka 2024 haya matukio yalikuwa ni 10, na mwaka 2023 yalikuwa ni matukio 17. Kwa hiyo tulikuwa tumetoa sana elimu kuhusu watoto kuchezea viberiti na ameweza kupungua kwa asilimia 7.1. Uchomaji holela wa taka, kuna watu wanachoma taka lakini hawazingatii kinga na tahadhari za moto, kwamba unaweza ukaja upepo ukazipeperusha zile taka na kusababisha madhara. Kwa mwaka uliopita ambao ni 2024 yalikuwa ni matukio 5, mioto mitano iliyosababishwa na uchomaji holela wa taka, na haya yamepungua kwa sababu mwaka uliotangulia yalikuwa ni matukio 13. Mioto ya makusudi Yaani kuna mioto inachoma kwa makusudi kutokana aidha na ugomvi wa kifamilia, wivu wa mapenzi, kulipiza visasi na vitu vya namna hiyo. Ilikuwa ni mioto 7, ni matukio 7 ya mioto iliyotokana na mioto iliyochoma kwa makusudi. Na haya yameongezeka kwa sababu mwaka uliotangulia yalikuwa ni matukio 4. Kuna matukio ambayo yanakuwa ni zoezi la utayari, nayo tumerekodi. Watu wanajipanga kupima uwezo wao kukabiliana na moto endapo moto utatokea. Kwa hiyo haya mazoezi ya utayari kwa mwaka huu tulikuwa nayo mazoezi 4, mwaka uliotangulia yalikuwa ni 2. Kwa sababu sisi tunaita ni tukio kwa sababu tunapigiwa simu kwamba kuna tukio na tunaondoka kama vile tunaenda kwenye tukio. Lakini tukifika wanaweza wakawa wamewasha moto wa kutengeneza, baadaye tunaambia basi tulikuwa tunajipima sisi utayari wetu na kutupima sisi utayari wetu. Je, ikitokea tatizo la kweli tutapata msaada na watu wetu wanaweza kujiokoa vipi? Kwa hiyo tulikuwa na mazoezi 4 na yameongezeka na watu wamependa haya mazoezi hasa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tofauti na yale mawili ya mwaka uliotangulia. Lakini kuna mioto iliyosababishwa na matatizo ya akili, yani ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kwa mwaka ulioisha ilikuwa ni tukio moja, sawa sawa na mwaka uliotangulia pia kulikuwa na tukio moja. Kwa hiyo matukio yote niliyoyaongea hapa kwa mwaka ulioisha 2024 matukio ya moto yalikuwa ni 141, ambayo limeongezeka tukio moja ukilinganisha na mwaka 2023 ambao kulikuwa na matukio 140. Sasa mara nyingi, ndugu waandishi wa habari, watu wengi walikuwa wanasema sisi jeshi la zimamoto, wanaishia pale. Sisi ni jeshi la zimamoto na uokoaji, na tumekuwa tukihudhuria matukio mengi sana ya maokozi, na maokozi yote ya aina mbalimbali, yawe ya nchi kavu au ya kwenye maji na mahali popote, ni jukumu la jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo takwimu za matukio ya maokozi kwa mwaka 2024, jumla ya matukio ya maokozi yalikuwa ni 35. Lakini kwa bahati mbaya matukio yaliweza kusababisha vifo 71, na vifo vingi vimetokea. Kuna boti ilizama maji ikapata vifo takriban 33 kwa mara moja, na majeruhi katika matukio ya maokozi kwa mwaka huu yalikuwa ni jumla 137. Ukilinganisha na mwaka uliotangulia 2023, jumla ya matukio ya maokozi katika mkoa wetu wa Mwanza yalikuwa ni 49 tu, na vifo vilikuwa ni 31 na majeruhi 51. Kwa hiyo hapa matukio yamepungua kwa mwaka 24, lakini unaona vifo vimeongezeka pamoja na majeruhi wameongezeka. Na ukiangalia takwimu sasa, vyanzo vya haya matukio ya maokozi ni vya aina gani? Kuna chanzo kisichojulikana. Kwa mwaka huu ilikuwa ni matukio 4 na mwaka uliotangulia ilikuwa ni matukio 14. Chanzo kisichojulikana ni cha namna gani? Mnaweza mkaenda labda ziwani mkaitwa, mkakuta mwili wa mtu unaelea ameshafariki. Sasa kujua chanzo kilikuwa ni nini sio rahisi, kama alikuwa ni msafiri, alikuwa anaogelea, ametupwa, imekuwaje, alikuwa ni mgonjwa wa akili. Kwa hiyo tulipata matukio 4 ambao tulifanya maokozi ambao tayari watu walikuwa wameshafariki, lakini hatukujua chanzo ni nini. Lakini ajali za barabarani ambazo zinatokana sana sana na uzembe wa madereva, mwendo kasi pamoja na ulevi. Kwa mwaka ulioisha 2024 tulipata matukio 10. Ilikuwa limepungua tukio moja ukilinganisha na mwaka uliotangulia ambayo yalikuwa ni matukio 11. Kuna matukio ambayo yanasababishwa na hali ya hewa kama mvua, upepo mkali na kadhalika. Haya yote yaliyosababishwa na hali ya hewa yalikuwa ni matukio 7 ambapo pia yamepungua kulinganisha mwaka juzi ambao yalikuwa ni matukio 9. Kutumbukia kwenye visima au ziwani kwenye mitaro yalikuwa ni matukio 4 na hapa ilikuwa limeongezeka tukio moja. Kwa mwaka uliotangulia yalikuwa ni matukio 3. Kuogelea, watu wanaenda kuogelea wanazidiwa na maji, tukaenda kuwaokoa, tulipata matukio 2 yakiwa yamepungua kutokana na matukio 3. Ya hitilafu ya lifti kwenye majengo, watu wanakwama kwenye lifti, wanatuita tuende kwa ajili ya kufanya maokozi. Kwa mwaka huu ulioisha hatukupata tukio lolote, lakini mwaka uliotangulia tulipata matukio 3 ya aina hiyo. Kwenye mazoezi ya utayari ya maokozi kwa mwaka huu ulioisha 24 kwenye eneo la maokozi hatukupata tukio lolote la utayari, Lakini mwaka uliotangulia yalikuwepo matukio mawili ya utayari. Kufukiwa na vifusi au mawe. Kama mnavyoelewa, mkoa wetu kuna mawe mengi. Kwa kuna sehemu watu wanafukiwa na mawe, tunaenda kuwaokoa. Kwa mwaka huu yalikuwa ni matukio matatu ukilinganisha na mawili ya mwaka juzi. Kuna maokozi tunaenda kuokoa watu ambao ni wagonjwa, na mara kadhaa hasa kuna wengine ambao ni wagonjwa wa kifafa au magonjwa mengine. Anaweza kaa anatembea anaanguka, watu wanashindwa kujua kimemsibu nini, wanatuita tukafanye maokozi. Inategemea ameangukia wapi. Kuna mwingine anaweza kaangukia sehemu salama, mwingine anaweza kaangukia sehemu ambayo si salama, labda akatumbukia. Kwa walio tuenda kuwaokoa, tukakuta maokozi yametokana na ugonjwa, yalikuwa ni matatu ukilinganisha na mawili ya mwaka uliotangulia. Kulipuka kwa mitambo hasa mashine, na hii inatokea mara nyingi kwenye viwanda. Au wengine wananasa kwenye mitambo au inalipuka. Tukienda kuwaokoa namna hiyo, kwa mwaka jana ilikuwa ni mawili ukilinganisha na mwaka juzi ambapo hapakuwa na tukio lolote la namna hiyo. Kuangukiwa na nyumba, kuna nyumba ambazo zimechoka kidogo, zinakuwa na nyufa, sasa inaweza ikaanguka. Kwa mwaka jana tulikuwa na tukio moja la namna hiyo, lakini kwa mwaka juzi hapakuwepo na tukio. Kuzidisha mizigo kwenye mitumbwi, unazidisha mzigo, mtumbwi unazidiwa, tumeenda kuokoa, ilikuwa ni tukio moja kulinganisha na mwaka juzi ambapo hapakuwa na tukio la aina hiyo. Kwa maana hiyo, kwa haya matukio machache niliyoyasema, hasa vyanzo vyake, mara nyingi matukio yakitokea tungependa watu wajue vyanzo vyake ili tunavyowaelimisha waepukane navyo, tusipate matukio mengine ya namna hii. Ndio unaopata matukio kwamba mwaka huu matukio yote kwa ujumla ya moto na maokozi yalikuwa ni 176, na matukio haya yamesababisha vifo vya watu 71 na majeruhi 145. Kwa hiyo kwa kifupi maelezo yangu ndio hayo, lakini ningependa kutokana na hivi vyanzo nilivyovitaja, basi wananchi wachukue tahadhari kuepukana na mioto au maokozi yanaweza kusababishwa na vyanzo vya namna hiyo ambavyo nimevitaja.